Karibu mtazamaji wa kipindi cha Meza ya Uwaka, kipindi kinachokujia kwako kila siku ya Jumamosi muda na wakati kama huu. Kipindi hiki ni maalum kwa ajili ya kuwafahamu wanaume Katoliki, ambapo leo hii tupo na mmoja wa wanauwaka, Mzee Herbert James Mtangi, alieleza historia yake katika kuhamasika kujenga kanisa katika kijiji cha Mwanambaya.
Kwanza historia kwa kifupi, mimi nimeishi Dar es Salaam na nimekuwa nikikaa katika eneo la Mbagala Zakhem, na nyumba yangu inatizamana kabisa na kanisa kuu Katoliki la Mwanambaya Zakhem pale Mbagala Zakhem. Lakini katika muda huo nilipokuwa nikiishi pale, ilitokea nikanunua shamba kule Mbagala Zakhem, eneo kubwa karibu zaidi ya eka 6 mpaka 8. Baada ya kuwa na eneo kama lile, nilipanda miembe, michungwa, hata minazi kutoka nyumbani Bonde, tulipanda minazi pale. Lakini pia nikapata mvuto wa kujenga nyumba. Kwa hiyo nilijenga nyumba kwa sababu Mwanambaya na Dar es Salaam ni mbali kidogo. Kwa hiyo wakati mwingine unakwenda shamba, kazi zinakuwa nyingi, ukitaka kupumzika, basi nilijenga nyumba. Baada ya kujenga nyumba, kuna jambo moja ambalo lilitokea. Kwanza, eneo lile lilikuwa ni kubwa, pia tuliweka hiyo nyumba, lakini tulikuwa na mlinzi tu wa muda mfupi anakuwepo pale.
Mimi Sakalaga ni mlinzi wa hapa kwa Bwana Mtangi. Watu wengi sana walikuja kulinda hapa, alileta mwenye Mtangi na mimi nikaleta vile vile wengine, nikamleta Hamisi, mpaka sasa hivi Hamisi ameondoka hapa. Nikabaki na eneo ndio ninalo mimi pamoja na kanisa hivi, mpaka nione usafi huo mwingine nafanya mimi mwenyewe tu Sakalaga hapa.
Lakini ilikuja ikatokea wakaja watu ambao mlinzi hakuwa anawafahamu, lakini wakaja wakajenga jengo, na walipojenga, walipoulizwa wakasema hili ni kanisa. Na kweli mlinzi yule akawaona wakiwa wanakuja pale asubuhi siku za Jumapili wanasali. Lakini mimi mwenyewe mwenye shamba sikuwa na taarifa yoyote. Lakini ikatokea tu mtoto wangu mmoja ambaye ni marehemu sasa, John, alikwenda akathibitisha hilo kwamba kweli kuna kanisa na watu wanasali pale na wamejenga kanisa dogo, lakini ni la miti, udongo na majani juu, lakini watu wanasali kama kanisa.
Pia tulipata nafasi ya kuzungumza na waamini wa kigango cha Mwanambaya, ambapo waliweza kumzungumzia mwanauwaka Mzee Mtangi juu ya ujenzi wa kanisa hilo.
Kwa majina anaitwa Catherine Peter Mwambuzi, ni muumini wa kigango cha Mwanambaya ambaye kipo katika parokia ya Vikindu, jimbo la Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu kwa kanisa letu la Mwanambaya. Tulianza tukiwa tunasali mlimani, kikanisa kidogo cha Mamangwa tulichosaidiwa na mzee Mtangi kilichokuwa mlimani. Baada ya hapo tulipewa uwanja huu ambao unaonekana leo hii. Tulianza kusali katika eneo hili, tulijenga kanisa letu la nyumba ya manyasi. Tukasali kwa muda takribani kama miaka miwili, tukahamia kanisa lingine dogo ambalo liko hapo pembeni mbele yetu, nalo lilikuwa tukaezeka kwa mabati. Baada ya hapo tunamshukuru Mungu akatupa uwezo wa kuchangishana sisi waumini, tukapata kanisa kubwa linaloonekana nyuma yetu mbele, ambalo bado tuko katika hatua za ujenzi. Tumeweza kupiga ripu nje, lakini bado mahitaji ni makubwa. Finishing bado inatugharimu pesa nyingi, bado tunaendelea kuchangishana harambee kidogo kidogo sisi kama waumini. Tunaomba kwa mfadhili yoyote ambaye anaguswa na utume huu aweze kutuchangia na kutufadhili tukaweze kumaliza kanisa hili ili tuweze kuwavuta waumini wengi. Tunamshukuru sana na tunampenda sana mzee Mtangi, kwani alitoa mwanga. Tulianza tukisali chini ya mkorosho, akaguswa, akaona ni bora atoe nguvu zake akatujengea kanisa lile. Pia tunamshukuru sana, tunampa pongezi, kwani anaweza kuona matunda ya yeye kutuamsha sisi waumini wa hapa Mwanambaya. Tumefikia kupata kanisa kubwa linalopendeza. Tunazidi kumuomba pia utume wake awe kuja kukaribia na kuona kile alichokitoa yeye. Mungu ambariki na kazi zake, aweze kutafutia wafadhili wengine pia kule aliko. Tuna imani anaguswa na Mungu ameona kile alichokitoa.
Na kile alichokieneza na injili ambayo anaitafuta imeweza kuwajaza watu, tukaweza kupata kanisa ambalo ni kubwa sana. Kwa upendo wa Mungu azidi kumbariki yeye na familia yake yote kwa majitoleo yake na yale yote anaweza kuyatimiza.
Hata hivyo, Mzee Mtangi aliendelea kuzungumza juu ya jitihada zake katika ujenzi wa kanisa hilo la Mwanambaya.
Lakini nikaona ni vizuri na mimi nifanye jitihada kwa sababu shughuli zangu ni nyingi. Nilipopata nafasi na mimi nilikwenda kule. Nilipokwenda nikashuhudia kweli kuna hilo eneo. Lakini baada ya kuona hilo eneo nikauliza, wakasema wanasali siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi, saa 1, saa 2 asubuhi kuendelea. Basi nikasema nitakuja siku ya Jumapili. Kwa hiyo Jumapili hiyo iliyofuatia nilikwenda, na nilipofika pale saa 2 nikakuta wameshaingia kanisani wanasali. Sikuwa najua ni madhehebu gani, lakini kimsingi nilijua ni kanisa. Basi na mimi nikaenda karibu na kanisa nikasikiliza sala. Baada ya kuzisikiliza sala zile nikaona mbona sala hizi ni sawa sawa na sala za kanisa Katoliki. Nikaridhika kabisa kwamba ni kanisa Katoliki. Hivyo nikaingia ndani. Nilipoingia ndani sasa, wale Wakristo kwa vile wengine wananifahamu, walipogeuka kuniona wakaanza kuwa na wasiwasi. Walikuanza kuwa na wasiwasi kwa sababu mlinzi aliwaambia mwenyewe atakapokuja atavunja hili kanisa lenu. Kwa hiyo siku hiyo waliponiona wakawa na hisia hizo kwamba nimekuja kwa ajili ya kuvunja lile kanisa.
Tumezungumza na baadhi ya waasisi wa kanisa hilo ambapo wameendelea kumzungumzia Mzee Mtangi alivyojitolea eneo na kukamilisha ujenzi wa kanisa hilo.
Kwa majina naitwa Christopher James, katibu msaidizi wa kigango cha Mwanambaya. Na hapa tulipo ni kanisa la Mamangwa ambalo tumejengewa na mzee Albert Mtangi kwa Muheza Tanga. Nataka kusema kitu kwa mzee Mtangi. Kwanza kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kupitia mzee Mtangi ametujengea kanisa. Kwa kweli mimi muasisi nimesali kwa mara ya kwanza tukiwa na mzee Mtangi hapa. Alikuwa anakaa mzee mmoja alikuwa anaitwa Christopher Sadiki ambaye baada ya kuona Wakristo wanahangaika kabidi akatuchukua tuje hapa kwa Kristo mwenzake ambako ni shambani. Kabidi tukachimba chimba tukajenga kibanda. Bahati nzuri basi sisi tunaingia kwenye ibada ya kusali siku ya Jumapili, mzee Mtangi naye akaja akatukuta tunasali, akasema wale ni kina nani? Akasema wale ni Wakristo. Akashangaa kuna Wakristo, kuna Wakatoliki huku? Tukamwambia ndio. Basi kwa kweli baada ya hapo, baada ya sisi kumaliza ibada tu, akatuita sema kama kweli nyinyi Wakatoliki nataka nikate kipande cha ardhi kwa niaba yenu Wakatoliki. Sasa kwa kweli tukamshukuru Mungu kwa hilo, na kweli alitimiza, na kwa kweli akalijenga hili kanisa. Hakuna muumini hata mmoja ambaye amechangia japo ndoo au mia maji ndani kwenye kanisa hili, hapana. Ametoa yeye kwa nguvu zake na kwa uwezo na kipato alichomjalia Mwenyezi Mungu.
Mzee Mtangi amezungumza jinsi alivyopewa ushirikiano na baadhi ya waasisi wa kanisa hilo siku ya kwanza alipokutana nao na kuwatoa wasiwasi juu ya umiliki wa kanisa hilo.
Lakini walichoshangaa ni kwamba walisikia na mimi nikisali katika baadhi ya sala ambazo waliendelea nazo. Kwa hiyo wakawa na wasiwasi, wakajua, wakaondoa hofu kidogo, wakiamini kwamba na mimi ni Mkatoliki. Basi baada ya ibada nilisimama nikasalimiana nao, tumsifu Yesu Kristu, wakaitikia vizuri. Na hatimaye nikawaambia, jamani, msiwe na wasiwasi, mimi ni Mkristu, tena nawafahamisha kwamba ni Mkristu kwa kanisa Katoliki. Wakashangilia hapa. Sasa nilipoona wamefurahia hilo, basi nikawaambia msiwe na wasiwasi. Nimeambiwa kwamba mmetishiwa kwamba tutakuja kuvunja hili kanisa. Naomba niwahakikishieni sasa kwamba sina nia hiyo, na nia yangu ni hii ambayo nawaambieni kwamba sasa na mimi nataka kujenga, kuboresha ujenzi wa hili kanisa. Kama nilivyoliona hapa, nataka kuliboresha. Na litaliboresha kwa mfumo mzuri wa kisasa kabisa wa ujenzi wa tofali na mabati.
Mtazamaji wetu wa kipindi cha Meza ya Uwaka, na sasa tupate mapumziko mafupi ambapo tukirejea tutaendelea mazungumzo yetu na mgeni wetu ambaye ni mwanauwaka Mzee Mtangi.